Kwa mtazamo wako, hili swala zima la urasimishaji ardhi pengine hata na biashara lina maana gani katika swala zima la maendeleo ya wananchi, lakini pia na kuondoa migogoro? Karibu.
Nishukuru sana kwanza kwa kupata nafasi hii. Nichukue nafasi hii kushukuru hii program kwanza ya Mkurabita ambayo kwetu sisi inakuja kutusaidia kuweka msingi wa lengo la serikali la kurasimisha ardhi na biashara, ambayo kimsingi sana ni kwamba ardhi ikiwa haijapimwa inakuwa haina thamani. Na hata huwezi kwenda kwenye taasisi yoyote ya kifedha na ukaaminika na ukapewa mkopo. Mkopo unaweza kukusaidia, na kama tunavyojua wananchi wengi wamekosa sifa ya kukopeshwa kwa sababu taasisi zinataka kama dhamana hivi. Sasa kama mwananchi wa kawaida hana hati yoyote, hana kazi kwa maana alipwe, hayuko kwenye payroll, maana yake hamna uhakika wa fedha yake ule mkopo kurudisha. Kwa hiyo ndicho taasisi za fedha zinataka. Kwa hiyo mfumo huu unaofanywa sasa na serikali ni mfumo utakayesaidia wananchi waweze kuwa na dhamana ya kwenda kwenye taasisi za kifedha. Wakishapata mtaji, shughuli yoyote wataifanya, iwe ni shughuli ya biashara, shughuli ya kilimo na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme programu hii, mimi naendelea kuisema kwamba ni programu muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Wananchi wetu vijijini bado hawajawa na uwezo huu wa kufikiwa na taasisi za kifedha. Kwa kupitia programu hii ya Mkurabita, mimi kama kiongozi wa kiserikali katika wilaya ninaona kwamba ni mkombozi kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ombi langu ni kwa wananchi wenyewe sasa kuichukua hii kama fursa ili waweze kusaidia maisha yao ya baadaye. Tunataka kilimo kibadilike, kilimo kile cha mazoea au kilimo kile cha ambacho kimsingi hakina tija. Tuondoke kwenye kilimo kile kwa ajili ya kupata zana bora. Zana bora unapata kupitia mikopo mbalimbali. Hata mfuko wa pembejeo wenyewe unataka waone dhamana yako iko wapi. Kwa hiyo nitaka niseme tu hilo, lakini hata kilimo tu cha kwamba muwe na uwezo wa kuhifadhi chakula, muweze kutafuta masoko, inahitaji kidogo utaalamu. Sasa utaalamu huo bila mikopo, bila uwezeshaji kama huu, kwa hakika wananchi waweze kuendelea kubadilika kiuchumi. Tunachosema ni kwamba kama mfano wilaya yetu ya Ikungi, pato la mwananchi wa Ikungi ni shilingi 720,000 kwa mwaka. Maana yake ni shilingi 60,000 kwa mwezi na ni shilingi 2,000 kwa siku. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine hawazalishi, ndio maana pato letu linakuwa linagawanyika kwa kila mtu 2,000. Kwa hiyo 2,000 ni chini ya $1. Kwa hiyo ukija kwenye vigezo vile vya umaskini, sisi tunaishi chini ya $1, maana yake hatuna uwezo wa kula milo mitatu kwa siku. Hii maana yake ni hiyo kwamba watu wetu bado hawana uwezo wa kujikimu kwenye maisha yao. Kwa hiyo kupitia programu hii, na leo tunaenda kutoa hizi hati kwa vijiji viwili ambavyo vilishakuwa vimerasimisha ardhi yao, vimefanya matumizi bora ya ardhi, vitakuja kuwapata watu kama wapatao 500 watakuwa na uwezo wa kwenda kwenye taasisi za fedha na wataenda kuboresha maisha yao kwa ujumla wake. Nitaka nieleze tena pia jambo dogo hili ambalo liko hapo uliliuliza, ni swala la namna ambavyo wananchi wanapaswa kulichukua hili kwa umuhimu mkubwa, kwamba leo tukiwaweka kwenye vikundi hata vya ufugaji nyuki, tukiwaweka kwenye vikundi vya umwagiliaji, kwa maana wawe na uwezo wa kuchimba kisima chao, yani kupitia hizo hati wanaweza kufanya mambo mengi. Kwa mimi niombe sana, hii itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa ajili ya mwananchi wa wilaya yetu ya Ikungi. Shime ni waombe viongozi wote sasa wa vijiji waweze kuchukua programu hii. Halmashauri wahakikishe mkurugenzi anachukua nafasi, baraza la madiwani lione hii ni sehemu ya shughuli zao za kila siku, kwamba waende kuweka budget, waweze kuwafikia wananchi, waweze kupima maeneo yote. Ardhi ikipimwa ya ardhi ya kijiji kwanza itasaidia wao kuwa na hati hizo, kwa maana iwe na thamani, lakini pili itapunguza migogoro sana ya ardhi. Tumekuwa na migogoro mingi. Mabaraza ya ardhi mengi ya vijiji ya pamoja na kata yamekuwa ni kikwazo kikubwa cha maendeleo. Watu wengi, wananchi wetu wamekuwa wanahangaika na kesi hapa na pale, kwa sababu mtu anakaa kwa hisia tu, hili eneo langu ukubwa hata haujui, hajawahi kujua kikoje, lakini akipimiwa akawekewa demarcation hizo itasaidia sana kupunguza migogoro ya ardhi. Kwa hata sisi kama kamati ya ulinzi na usalama, kwetu sisi itakuwa kazi rahisi kudili na maendeleo ya wananchi wetu.
Na je, kama migogoro hii sasa ilivyo, nini jukumu la maafisa ardhi katika kuwatatulia migogoro hii wananchi?
Jukumu la maafisa ardhi ni kuwashirikisha wananchi, Kwa maana vijiji kupitia serikali za vijiji wanapaswa kushirikishana na serikali za vijiji na maafisa ardhi. Kwa kama wataalamu wanapaswa waongoze wananchi kwenye kufanya mipango hiyo, kwa sababu wananchi atakuwa ni wako kwenye mazoea, lakini wewe kama mtaalamu wajibu wako ni kumtoa kwenye au mtazamo umlete kwenye utaalamu, ili mwisho wa siku kitu chake kiwe kitaalamu na kipango vizuri. Kwa mimi binafsi nasema maafisa ardhi wanao nafasi kubwa, lakini serikali za vijiji kama ambavyo wanasema wao ndio wamiliki wa ardhi, wanapaswa kuliona hilo na washirikiane na wataalamu kupitia mkurugenzi wa halmashauri.
Labda katika wilaya yako pengine experience umewahi kutokea kukosekana kwa umilikishaji huu, kwamba kukatokea na maeneo ambayo yamevamiwa na watu kutoka maeneo mengine, hili likoje hapa?
Sahihi. Kupitia hiyo, kwa sababu hatuna mipango, kwa hiyo itakuwa holela. Kwa hiyo yote atakaye kuja ni kama wewe ukiwa mlango umefungua kuanzia asubuhi mpaka jioni, si kinaweza kuingia chochote tu. Kwa hata kupitia hii nakubaliana kabisa na wewe kwamba kupitia hii imeweka mwanya ya watu kuvamia, kwa sababu wanajua nyinyi mwenyewe hamjajipanga. Kwa hiyo wenyewe wanatumia udhaifu wenu kuingia na mifugo, kuingia ambapo mifugo mingine inakuwa mingi kuliko ardhi iliyopo. Kwa hiyo kimsingi sisi kama serikali ya wilaya tunaendelea kusisitiza na tunaendelea kuwashukuru sana Mkurabita programu hii kwamba ni programu muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu hata hao wavamizi watakuwa wanakosa pa kufika, kwa sababu kila mahali patakuwa pamepangwa, kila mahali patakuwa pamepangwa.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana. Amina. Nikavunja.